Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapo kama unavyoona ni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja ambapo siku ya hapo kesho utaenda kushuhudia mchezo mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania, ambapo wananchi Yanga baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam magoli 3-1. Siku ya hapo kesho watakuwa na kibarua kizito cha kuhakikisha wanalipa kile ambacho walifanyiwa katika mchezo wa kwanza watakapokutana na Tabora United majira ya saa 10:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo huu utachezwa muda huo katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi na Yanga watakuwa wageni wa mchezo huu. Na taarifa ikufikie tu kwamba katika mazoezi haya ambayo Yanga wanayafanya, baadhi ya mastaa wake hawaonekani, akiwemo Dr. Khalid Aucho, lakini pia Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki bado hawaonekani katika mazoezi haya, na taarifa ya kocha ilisema kwamba hawatokuwa sehemu ya kikosi kwa sababu wana matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wa timu, lakini pia hata uwezo wa wachezaji wenyewe. Kocha wa Yanga naye pia anaonekana hapo, Miloud Hamdi, na huyu unayemuona karibu hapa ni Shekan Ibrahim, na pembeni yake huyo unayemuona ni Kibwana Shomari. Ni baadhi tu ya nyota wa Yanga ambao wanapiga mazoezi. Maxi Mpia Nzengeli naye kama unavyomuona hapo akipashapasha na Clement Mzize, kama unavyowaona Faridi Musa Malik pamoja na Dickson Job. Hicho ndicho kinachoonekana hapo. Israel Patrick Mwenda naye pia kama unavyomtazama hapo. Wakati nikirudisha kamera yangu huku namuona Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Shadrack Boka akionekana kwa mbali pamoja na Pacome Zouzoua, lakini Ibrahim Abdullah Bacca na Dennis Nkane nao pia wanaonekana hapo. Jonas Ikangalombo Jonathan naye pia anaonekana karibu kabisa na Mudathir Yahya Abbasi. Haya ndiyo mazoezi ya Yanga katika siku ya hii leo yanavyofanyika katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Watu wanabishana bishana huko. Wachezaji wakiwa wanabishana bishana, wakati huo coach wa viungo wa Yanga akiwa anaelekeza elekeza baadhi ya mambo. Nami nipate nafasi sasa ya kueletea mazoezi ambayo yanafanyika hapo. Ni muda wa kutafuta mpira. Dennis Nkane pamoja na Pacome Zouzoua anapewa mzigo ule kiungo mshambuliaji Mudathir Yahya na Dennis Nkane ndio wapo humo wakiwa wana utafuta mpira. Hicho ndicho ambacho kipo hapo na kinachofanyika hapo kama unavyoona, lakini pia namuona Duke Abuya naye yupo, lakini pia namuona kocha mkurugenzi wa ufundi, kocha pia wa Yanga naye pia yupo hapa, kocha makipa akiwa na train makipa wake kwa mbali wanaonekana kule na jezi zao za rangi ya blue. Mazoezi hayo ya Yanga kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo ambao pengine wananchi wanahitaji kulipa kila ambacho walifanyiwa katika uwanja wa Chamazi Complex Dar es Salaam. Nungu Nungu Jonas Mkude yupo bana, leo ni siku yake ya kuzaliwa, yupo kwenye mazoezi haya ambayo yanatoa taswira nini ambacho kitafanyika. Nilikwambia hapo awali kwamba Chama Aziz Ki pamoja na mwenzake Dr. Khalid Aucho hatakuwa sehemu ya kikosi Kwa siku ya hapo kesho, na ndicho ambacho kinaonekana hapo katika mchezo wa hapo kesho, wachezaji wakiwa wanabishana bishana hapo, kila mtu hataki kuingia ndani. Kutafuta mpira ni kazi. Mpira kutafuta ni kazi. Watu wanabishana hapo, mtu asiutafute mpira. Yes, hichi ndicho ambacho kipo dimba la Ali Hassan Mwinyi.